Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 25. Tutaanza na siri ya kwanza. Paulo akata rufaa kwa Kaisari. Hata Festo alipokwisha kuingia katika uliwali, baada ya siku tatu akapanda kwenda Yerusalemu kutoka Kaisaria. Kuhani mkuu wa wakuu wa Wayahudi wakampasha habari za Paulo, wakamsihi na kumwomba fadhili juu yake kwamba atoe amri aletwe Yerusalemu wapate kumwotea na kumuua njiani. Lakini Festo akajibu ya kwamba Paulo analindwa Kaisaria, naye mwenyewe yu tayari kwenda huko karibu. Akasema, wale walio na mamlaka kwenu na watelemke pamoja nami, wakamshitaki ikiwa liko neno baya katika mtu huyu. Alipokwisha kukaa kwao siku 8 au 10 si zaidi, akatelemka Kaisaria. Hata siku ya pili akaketi katika kiti cha hukumu, akaamuru Paulo aletwe. Alipokuja, wale Wayahudi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasimama karibu yake, wakaleta mashtaka mengi mazito juu yake. Paulo akasema akijitetea, mimi sikukosa neno juu ya sheria ya Wayahudi, wala juu ya hekalu, wala juu ya Kaisari. Lakini Festo akitaka kujipendekeza kwa Wayahudi akamjibu Paulo akisema, je, wataka kwenda Yerusalemu ukahukumiwe huko mbele yangu kwa ajili ya mambo hayo? Paulo akasema, mimi ninasimama hapa mbele ya kiti cha hukumu cha Kaisari, ndipo panipasapo kuhukumiwa. Sikuwakosa Wayahudi neno kama wewe ujuavyo sana. Basi ikiwa ni makosa au nimetenda neno la kustahili kufa, sikatai kufa, bali kama si kweli neno hilo wanalonishtaki, hapana awezaye kunitia mikononi mwao. Nataka rufani kwa Kaisari. Basi Festo alipokwisha kusema na watu wa baraza, akajibu, umetaka rufaa kwa Kaisari? Basi utakwenda kwa Kaisari. Nini cha kujifunza tunaposoma siri hii ya kwanza? Paulo anatengenezewa njama za kuuawa. Cha kwanza kabisa, Paulo alikuwa ameambiwa na Yesu Kristo anataka kamshuhudie pia Rumi, kama jinsi alivyomshuhudia Yesu huko Yerusalemu. Kwa hiyo hapa tunavyoona mzunguko ni mwingi, mara wanashindwa, wanatamka ile alifanikiwi, wanafanya maneno. Ukumbuke Yesu ndio asili ya maneno yote. Wanashindwa kufikia malengo, na Paulo hakufa kwa wakati ule walioutaka wenyewe, alikufa kwa wakati wa Mungu baada ya kukamilisha imani akailinda. Maana yake ni nini? Tunathibitishwa Mungu ndio final say. Akitaka jambo Mungu lazima litimie, hata kama litapitia misukosuko mingapi. Kwa hiyo tunaposoma maandiko hapa yanatujenga na kutudhihirisha kwamba mbingu kama haijasaini, hamna mtu wa kukuzuru. Hata kama atakuja na risasi mia ngapi, utaona utukufu wa Mungu unafanya kazi. Wengi wao huwa wanasema kwamba ana mganga wake. Hakuna mganga kwenye risasi. Ingekuwa ni hivyo, kuna vita ya Majimaji nchini Tanzania, watu wangeishi. Maana kipindi kile walikuwa wanafanya matambiko, lakini ilipenya. Kwa hiyo mbingu kama haijaruhusu, hata risasi haiwezi kafanya lolote kwenye mwili wako. Maanake Mungu akiruhusu jambo likatokea, hata kama ni kwa shida, Mbingu imesaini na mbingu inamilikiwa na Mungu, na Mungu ni Yesu Kristo. Siri ya pili, Festo ashauriana na mfalme Agripa. Siku kadhaa wa kadhaa zilipokwisha kupita, Agripa mfalme wa Bernike wakafika Kaisaria wakimwamkia Festo. Na walipokuwa wakikaa huko siku nyingi, Festo akamweleza mfalme habari za Paulo akisema, yupo hapa mtu mmoja aliyeachwa na Feliki kifungoni, ambaye nilipokuwa Yerusalemu wakuu wa makuhani na wazee wa Wayahudi wakaniarifu habari zake, wakinitaka kumhukumu juu yake. Nikawajibu kwamba si desturi ya Warumi kumtoa mtu awaye yote kabla mtu yule aliyeshtakiwa hajaonana na washtaki wake uso kwa uso na kupewa nafasi ya kujitetea katika mashtaka yake. Basi walipokutanika hapa, sikukawia, bali siku ya pili nikaketi katika kiti cha hukumu, nikaamuru mtu huyo aletwe. Na wale waliomshtaki waliposimama, hawakuleta neno lolote baya kama nilivyozani, bali walikuwa na maswali mengine mengine juu yake katika dini yao wenyewe na katika habari ya mtu mmoja Yesu aliyekuwa amekwisha kufa, ambaye Paulo alikaza kusema kwamba yu hai. Nami nikaona shaka jinsi ya kutafuta hakika ya habari hii, nikamuuliza kama unataka kwenda Yerusalemu ahukumiwe huko katika mambo haya. Lakini Paulo alipodai kuwekwa ahukumiwe na Kaisari, nikaamuru alindwe hata nitakapompeleka kwa Kaisari. Agripa akamwambia Festo, mimi nami nalikuwa nikitaka kumsikia mtu huyu. Akasema, utamsikia kesho. Tunaposikiliza habari hii, tunaona kabisa kwamba Mungu anamtetea. Anamtetea kutumia watu ambao walikuwa wameshikilia nini? Dola. Maana yake walipoyapima maneno ya Mafarisayo waliompelekea mashtaka huyu kwa mfalme, wakaona ni mambo ya mengine mengine tu yanayohusu dini yao. Jambo gani tunajifunza hapa? Dini yoyote haiwezi kaendesha nchi. Dini yoyote sio mpango wa Mungu. Dini ni mpango wa Ibilisi Shetani. Dini zetu hizi, hata mimi ni Mromani, lakini ni mpango wa kuzimu. Dini, hata wewe uliona dini ni mpango wa kuzimu. Tunaposema mpango wa kuzimu ni nini? Dini hizi zina misingi ya kidini, lakini Yesu yeye aliyeleta ufalme. Alileta ufalme na alianza kusema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Akusema tubuni kwa maana dini zimekaribia. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye dini zetu sio mbaya, tunaweza tukamwabudu Mungu kwa roho na kweli, lakini uangalie usifungwe na misingi ya kidini. Na dini nyingine ikikukuta umeenda kusali kwa Msabato, umeenda kusali kwa MKKT, wanakujaji, wanasema umeenda kusali kwa sababu gani? Lakini cha ajabu, hao wanaosali kwa mfano wa Sabato, wa KKT, wanamtaja Yesu Kristo. Sasa unajiuliza umoja wetu uko wapi? Je, Yohana sura ya 17, Yesu wakati anawaombea wanafunzi wake wawe na umoja, umoja wetu uko wapi? Mimi hapa ninavyotamka hivi, dini zetu ni nzuri sawa, lakini kuna jambo moja ambalo limebakia kwenye dini. Ziondoe mipaka. Mipaka ile imeharibu kila dini na misingi yake. Misingi ile Yesu hakuiweka, ni misingi ya wanadamu, na kitu kikubwa kinachotafutwa ni chenchi. Chenchi ile inatoka kwa shetani. Umoja, umoja, umoja ni kitu cha msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Na Yesu ndiyo maana alipiga dua kwenye mbingu, kwenye kiti cha enzi, akiomba wanafunzi wake wawe na umoja. Hata hiyo dini unayoisema iko bora zaidi, kuna wachawi uko unaishi nao, wamo pamoja na misingi mizuri unayoiona, wamo ndani yake. Yesu alisema ombeaneni, hakuna aliye mkamilifu. Ombeaneni, muombeane kila muda. Tunapaswa tuombeane kila wakati, maana hakuna aliye mkamilifu. Mimi huyu sio mkamilifu, wewe mwenyewe. Na hauwezi kuamka asubuhi mpaka jioni usijitie kitanzi kwa maneno yako ya kinafiki. Na dhambi ya kwanza, hata unaposema siwezi, hiyo ni dhambi. Maana kwa Mungu hakuna neno ambalo linamaanisha uwezi. Mungu anamaanisha anaweza daima. Ukisema huwezi ni neno la kutoka kwa shetani. Sasa mara ngapi wewe umesema maneno huwezi? Unaposema siwezi jambo hili, tayari huyo ni shetani. Unapoona mtu ukamuogopa, huyo tayari ni shetani. Hofu kwa Mungu hakuna hofu. Unapotaka kufanya jambo fulani ukashindwa kuamini kama utaliweza hilo jambo, huyo ni shetani.
Kwa hiyo mambo haya tulionayo ni wakati wa kuwekana wazi, na haya mawazo mimi sio yangu, ni Roho Mtakatifu ananena ndani yangu, ananifundisha hata mimi pia, hata wewe pia. Ndiyo maana tuna sala ya toba kila muda. Maneno yote uliyokosea futa kwa jina la Yesu. Na jina la Yesu alileta Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake ambao aliwaombea wawe na umoja, aliwaambia basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo sala ndiyo itakayotufanya tuurithi ufalme wa Mungu. Siri ya tatu, Paulo aletwa mbele ya Agripa. Hata asubuhi Agripa akaja pamoja na Bernike kwa fahari nyingi, wakaingia mahali pa kusikia maneno pamoja na maakida wakuu na watu wakuu wa mji. Festo akatoa amri, Paulo akaletwa. Festo akasema, Mfalme Agripa na ninyi nyote mliopo hapa pamoja nasi, mnamwona mtu huyu ambaye jamii yote ya Wayahudi huko Yerusalemu na hapa pia wamenitaka niwasaidie, wakipiga kelele kwamba haimpasi kuishi zaidi. Lakini mimi naliona kwamba hakutenda neno la kustahili kuuawa. Na yeye mwenyewe alipotaka kuhukumiwa na Kaisari, nalikusudia kumpeleka kwake. Nami katika habari yake sina neno la hakika la kumwandikia Bwana. Kwa hiyo nimeleta hapa mbele yenu, hasa mbele yako wewe Mfalme Agripa, ili akiisha kuulizwa nipate neno la kuandika. Kwa maana naona ni neno lisilo maana kumpeleka mfungwa bila kuonyesha mashtaka yale aliyoshtakiwa. Tunaposoma hapa tunaona Yesu alikuwa kazini. Alikuwa kazini kivipi? Yesu Kristo ndiyo amebeba, ndiyo mwanzilishi wa enzi, mamlaka, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Huyu mtu anapoangalia na yachunguza maandiko anakuwa na maono kabisa, ni anakuwa na nguvu ya kimungu. Anaona huyu mtu anashtakiwa kwa vitu ambavyo ni vya kipumbavu, sioni vitu ambavyo vinamfanya uawe. Hayo maono aliyapata kwa sababu alikuwa amekamatwa fikra na Yesu Kristo ndiye mtawala wa mbingu na dunia. Ukumbuke Yesu ndiye mwenye mamlaka ya wewe uishi au ufe. Hata shetani anatetemeka. Shetani mwenyewe parapanda itakapopigwa tayari ndiyo kiama chake pale. Kwa hiyo tunapojifunza hapa tunashuhudia kwamba Mungu akikutumia hamna mtu atakayezuia. Hayupo. Mchawi ataleta zoruba kama upepo tu, kama jinsi Yesu kipindi anavuka ng'ambo kuna zoruba ilipiga kwenye upepo, lakini alisema upepo unaunyamaze, fyu, ukanyamaza. Kwake yeye hakuna linaloshindikana. Kama alishuka kuzimu akaenda akanyang'anya funguo na akafufuka akapaa mbinguni bila roketi wala ndege, wewe ambaye bado nataka unamuona wa kawaida, we hivi wewe una akili? Yeah? Naongea na mtu ambaye amwamini Yesu Kristo. Una akili kweli? Jipime, jitathmini, ujue kuna maisha baada ya maisha haya. Kama huamini kama kuna maisha baada ya maisha haya, basi wewe kama ni mpagani, kwa nini unaabudu mizimu? Eh? Wewe kama unaabudu mizimu mababu zenu, mara unaenda kujenga kaburi ili iweje? Maana yake unaabudu mizimu imekufa, acha. Maana hata kama umwamini Yesu Kristo kwamba alikufa na kufufuka, acha hata huko. Huo ni ushahidi tosha. Yesu tunapaswa kumwamini ili tupate uzima wa milele siku ya mwisho, maana kuna maisha baada ya haya. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.